Asante sana. Atukuzwe Mungu akubariki sana, kwa sababu Mungu akubariki sana, kwa sababu watu hawa hapa kunaweza kukawa na macho 10,000 yote yanakutazama wewe. Kwa hiyo Mungu amekusaidia, umempata kijana ambaye ni Elisha. Inatakiwa umhudumie vizuri, anone zaidi ya hapo. Sema amen. Kila asubuhi anaamuka, ananawa maji ya chai na mkate. Unasikia? Usifikiri kwamba hawakumtaka Elisha. Hata kuna na wengine wako anasema yoba yari uwanje basha. Urategeza aha mu mutima bantukiye kidudagura, lakini kwa neema ambayo Mungu amekupa ni wewe umempata. Mtunze kijana yule. Sema amen. Siku nyingine mnatoka auti mnaenda hivi. Sema amen. Kwa hiyo umempata. Wapo wengine wamenuna nuna. Jamani, hebu jitahidi kucheka, alishachagua mtonole. Sema amen. Sasa nawapa neno ambalo linakwenda kutengeneza mambo ya sherehe. Haya, tusikilize neno la Mungu linalotuongoza katika sherehe za namna hii. Haya, sikiliza neno. Tunasoma Mathayo 25 mstari wa kwanza. Neno linasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10, watano waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.